Mnaopendwa na Bwana, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Jamani, mkisalimiwa mnasalimika na sauti. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wakati tunajifunza katika juma hili, niliambia washiriki ambao walijitoa kuja katikati ya wiki, tumekuwa nao, nikawaambia sauti, sauti, sauti ina nguvu. There is power kwa shout, iko na nguvu kubwa sana. Kwa hivyo unapo shout, hiyo inaonyesha ya kwamba nguvu za Mungu zimetake charge kwa maisha yako. Hakuna amina? Oh, haleluya. Ya wale wengine tulitoka kule kwingine, unajua tunasikia kama mngesema sauti ya kuangusha nguvu za giza. Haleluya. Ya, lakini ubaya tuliletewa injili 19, ilikuwa 19 sijui 01, na tukaambiwa ukiongea sauti kubwa hivyo Mungu anakasirika. Hii nafikiri tulipewa injili kwa namna nyingine ambayo labda turekebishe. Haleluya. Yaani hivyo ndivyo tulipokea, lakini nafikiri tunastahili kubadilisha maneno hayo. Nimesema hivyo kwa sababu the same people ukiwapeleka kwa mkutano wa rais, the same people, the same mind, hawa na viti hivyo hivyo, uwapeleke kwa mkutano wa governor, utashangaa ile dansi utaona na ile haleluya na amina ya kushangilia watu wa dunia. Lakini kwa kushangilia sauti ya Mungu, nafikiri ya watu wanaokuja kanisani wote ni wagonjwa, maana hawasemi, hawaongei, wananyamaza, wengine hata hawasemi kitu. Jamani, hiyo ni maneno, usiyachukulie na uzito hayo nimesema. Sasa nimefurahia sana kuwa hapa, na kabla sijasema maneno mengi, nataka nione kama mke wangu yuko. Alikuwa ameniahidi atakuja, na nimetamani nimuone mahali yupo, sijui kama alikuja. Nimengojea SMS, sijaona SMS. Sijui kama yuko. Yuko? Kuna sijui kama yuko. Mumemuona nje? Hata ndani mumemuona? Inaonekana labda sijui imekuwaje. Mambo ya dunia ni mengi, lakini sina habari. Asante. Kwa hivyo ninawasalimia kwa niaba yake, kama atafika tutamuona. Wangapi wamepokea salamu za mke wangu anaitwa Irene Moraa? Wangapi wamepokea salamu? Jamani, salamu za mke wangu hamwezi pokea nyote? Ama mna wivu? Nafasi yangu sasa ni privilege. Hiyo ni privilege ya mchungaji, anasalimia mke wake na wewe wako labda siku nyingine. Sasa kuna watu ambao ni lazima niwatambue. Ninataka niwatambue. Kwanza nataka nitambue lay representative ambaye anawakilisha Mombasa Station, maana ndiye anawakilisha na yeye ana cheo labda nyinyi hamjui, lakini mimi ninajua. Si atusalimie. Anaitwa James Okello, the only Luo Kisii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisikia Okello wewe unafikiri anatoka game. Sasa nataka nilete pia mwingine atusalimie, yaani wengine ambao nimewatambua sana kwa sababu ya kazi walizozifanya kwa ajili ya kuwa kwangu hapa. Nilikuwa nafunga tai na koti asubuhi, Na koti nikaona kama kidogo wiki 2, nikiongeza wiki 2 hii koti zote sitafaa kwa sababu ya watu waliomo hapa. Kwa hivyo lazima niwatambue. Wa kwanza kabisa ninatambua ni elder wenu anaitwa David Njeru. Alinipigia simu sana wakati nikiwa kule na kuniambia unakaribishwa sana. Sasa nikikutaja si utasimama? Alafu ngoja elder, uko na haraka sana. Nataka nilete mwingine anaitwa Jacob. Jacob, a very wonderful young boy, na nilikuwa namuombea awe mchungaji. Jacob akiwa mchungaji, kama mimi nitakuwa sija retire, atakuwa anaanza na mimi, nimuelekeze vile amekuwa akinielekeza kwenye masuala mengine. Kwa hivyo hivi nimemtamkia maneno ya kuwa mchungaji. Wengine hawasemi amina, ninajua sababu. Jacob yuko? Jacob. Umepotea kama yule mwingine ambaye sikumuona amepotea. Sasa nafikiri Jacob mnamjua. Alafu mwingine ambao nataka nimtambue sana ni kiongozi wa uwakili ambaye ametembea na mimi sana. Wakati mwingine anashikika na kazi, lakini hata kabla sijamaliza atahakikisha amekuja. Naomba elder anaitwa my namesake, anaitwa Julius. Julius, unaweza kuwa mchungaji kweli? Naona uzee unataka kuja, lakini unaweza. Sasa kuna mwingine ambaye by the way, ngoja nilete mwingine kwa haraka ambaye ninayemtambua sana. Nataka kutambua wale walionikaribisha kwao na nikawatembelea kwao. Najua wengine hawakunikaribisha kwao, lakini kuna wale walisema, "Pastor, usiende kabla hujafika kwangu." Na wengine nikaenda kwao wakaandaa breakfast, kama vile nilikula kwa Mong'are breakfast, nilikula kwa wengi sana hapa ambao siwezi kuwataja. Kama nilikula kwako, simama. Yes, kwa sababu najua kula. Ngoja nikwambie kitu, na labda hamna habari nacho, lakini leo mtakijua. Yesu ama waliobarikiwa walibarikiwa baada ya kula ama kabla ya kula? Mumejijazia. Sasa wale nilikula kwao, mumesimama. Sijaona mtu anaitwa Joshua, lakini Joshua ni mhubiri, labda ako mahali pengine. Sasa hao sijui kama nimesahau wengine, lakini kama nimekusahau, omba siku nyingine nisikusahau. Elder aliyenipeleka kwa nyumba niliyoenda kulala anaitwa Dickson Omolo, na nimekuwa na yeye tangu mwanzo, miaka ya nyuma. Dickson Omolo, naomba jamani usimame kama upo. Thank you, Elder. Niliona you are so much commitment, your commitment zako kuhakikisha umekuja hata ijapo ulikuwa na busy. Sasa nataka mpunge mkono, pungeni mkono wale ambao sio ninyi, wale ambao nilikula kwao na wale nimetaja kwa majina, punga mkono. Asante nyinyi, tulieni maana hamkuwa. Asante sana. Na wale nilifika kwao, kaeni sasa. Thank you so much. Kaeni na Mungu awabariki. By the way, I pray for you. Na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wale tulikuwa nao asubuhi, kila asubuhi wanakuja kwa maombi, tukajifunza mambo makubwa sana na nikatoa testimony kwa ajili yao. By the way, powerful. Wengine hamtaweza kuelewa kile ninachosema. Wale tumekuwa nao, inua mkono mahali upo. Kama tumekuwa nawe asubuhi, inua mkono. Inua mkono. Asante sana. Mahali mlipo, Mungu awabariki sana sana kwa kuja asubuhi. Mimi ni vile nilivyo hivi, ukiniona hivi, hata ninaposema, ninaongea kwa ushuhuda wa maombi na kusoma neno la Mungu. Na nafikiri nimeshare sana kwenu tukiwa pamoja. Sasa wale ambao wamekuja, kila wamekuwa wakija, hata kama ulikuja siku moja kwa maombi, inua mkono. Kama ulikuja kwa maombi ya jioni, hata kama ni siku moja, inua mkono. Asante sana. Thank you so much. Kama hukuinua mkono na hukuja, jijazie.
Chichasie. Kwa hivyo hauko kwenye ufalme wangu, lakini kwenye ufalme, wacha niseme wangu, lakini msinione vibaya. Lakini kwa sababu mmekuja leo na kwa neema ambayo tumeitangaza hapa, nanyi pia mnahesabiwa kwenye kundi la watu waliokuwemo. Lakini msikose wakati mwingine. Bwana na atubariki sana. Nataka niwaambie majina yangu. Kuna wengine wanasema hawanijui mimi, ila ninasema nimezaliwa Nyeri, nikalelewa Nyamira kwa muda mrefu, na mimi sikujua Kikuyu. Watu wananiongelesha Kikuyu, hata Njeru ananiambia ni kwega, na mimi siwezi kumjibu. Sasa ninaitwa kwa majina ni Pastor Julius Mwaniki Nyarondia Ongoncho Lintoibe Siginya Simuomi Nyankene Omeroka. Sasa sijui umeshika gani? Haya. Sasa nimesikia Esther anacheka sana, hata simuoni lakini najua ni yeye. Anaitwa Mrs. Kombe. Nimesikia sauti yake. Nilikula kwake, sijui kama alisimama nilipokuwa ninaitisha watu wasimame. Nilikula breakfast kwake. Yuko hapo. Walikuwa na Diana na msichana mwingine mzuri sana nilimpenda, yule dada anaitwa Sandra. Yes, Sandra. Mungu akubariki sana. I really enjoyed na nyimbo tulikuwa naimba tukiwa pamoja. Sasa nataka tuingie kwenye business ya siku ya leo. Nataka tuingie kwenye business ya leo. Nimeambiwa watoto wako hapa ama hawako? Watoto wako hapa? Wamepewa story yao? Bado. Sasa muda wa story zao haupo. Sijui mnasemaje? Sasa watoto nataka niwape hadithi alafu ndipo tuendelee. Watoto kama sijui wanakujanga mbele, sijui kama wataongelea huko mahali walipo. Sasa mnaonaje, waje mbele hapa? Waje. Si watapotea? Haya, watoto njoo. Watoto njoo kwa story. Watoto wote mpaka wale wa kunyonya wakuje. Yes. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu kwa watoto. Tuimbe sote. Mimi siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu kwa kanisa, amefanya maajabu, oh, nami siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Very fast, I want to give a story to these young people here, and I hope that this story will be a very encouraging story to affirm your faith in the Lord. Naamini kwamba hadithi hii itaweza kuwadhibiti katika imani. Kama unanisikia mtoto, inua. Kama unanisikia, inua mkono wako juu. Kama mtoto unanisikia, inua mkono. Tunaomba kwa jina la Yesu. Baba, hawa ni watoto ambao wanatamani kusikia sauti yako. Kabariki stori ikawafae. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Hii sauti Ya kipaza sauti kama itakuwa mbaya mtaisaidia. Sasa sikiza. Palikuwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Kinuthia. Anaitwaje? Anaitwa Kinuthia. Walikuwa na mzazi wake ambaye alikuwa ni mama mjane. Walikuwa na mzazi wake alikuwa mama sio mjane, mnasema mama. Good, nataka hiyo sauti hiyo. Mama mjane. Sasa sikiza. Yule mama mjane alikuwa na duka. Alikuwa na nini? Na duka alikuwa amelishona na vitu, ameshona na vitu. Ifanya hivi, akafanyaje? Alikuwa ameshona na vitu vya duka. Simfanye hivi. Mbona mfanye lakini mnaniangalia? Ameshona vitu kwa duka. Duka imejaa. Duka imefanyaje? Imejaa sana. Wangapi wamewahi kuona duka imejaa? Na ikijaa inakuanga na nini? Hebu sema na nini? Hamjui vitu duka inakuanga ikijaa inakuanga na vitu gani?
Ariel.
Inakuwa na Ariel na nini? Chips na wewe kalamu na nini tena?
Shelly.
Vaseline na vitu vingine vimejaa, sukari. Wangapi wanapenda kuramba sukari? Hiyo maneno muende muache, sawa? Msirambe, maana meno itafika mahali itakusumbua meno, utakuwa unang'oa meno kwa sababu unakula sukari sana. Sasa siku moja usiku mama alikuwa amewafundisha watoto wao kuomba. Wangapi wanaombanga kabla hawajalala nyumbani? Ah, good, kama mnaomba. Na wangapi hawaombi tujue wazazi wao, wainue mikono wala hawaombangi. Muombi nyumbani? Oh, nimeona mikono, nimeona mikono, nimeona mikono. Wazazi wao wako wapi tuwaone? Umestakiwa muombi nyumbani. Sasa sikiza. Sasa yule wakati wa kila siku Kinuthia na ndugu zake walikuwa wanaomba. Wanaomba kabla ya kulala. Siku moja aya. Sasa siku moja kumbe wezi wanakuja usiku. Wezi wanakuja wapi? Kwa kina nani? Kwa kina Kinuthia. Kwa kina nani? Kinuthia. Sasa wale wezi walipokuja usiku wamebeba, wezi wanabebanga nini? Panga, shoka, bunduki, chembe, wanaenda kulima kwani?
Shoka. Bunduki. Jembe. Kisu.
Visu,
Panga.
paka, panga ama panga. Wanabeba vitu, silaha nyingi nyingi kwa kwenda. Sasa wale pia walibeba hivyo mumevitaja, ila wako na jembe. Sawa? Sasa sikiza, walipokuja usiku, walipokuja wale wezi usiku, sasa wakasikia kuna watu ndani ya nyumba wanaomba. Walisikia watu wako ndani ya nyumba wanafanyaje? Wanasemaje? Naomba. Kinuthia akaanza kuomba, Mungu uishiye mbinguni, asante kwa kumlinda mama, asante na kutulinda na sisi, ili tunapoenda kulala uwe nasi. Na wezi wanaoibia watu mali zao, wezi ambao wanasumbua watu, tunaomba Bwana ukawasamehe, ukawaonekanie, waache kuiba na waende wakalale nyumbani mwao na wakaweze kukutii. Maombi yalikuwa ya nguvu sana. Maombi yalikuwa ya nini? Sasa nataka niwaoneshe Kinuthia alikuwa saizi gani. Njoo mwenye shati nyeupe. Kinuthia alikuwa saizi ya huyu. Hebu ninaweza kumbeba huyu? Hebu nisaidie. Ni mzito kidogo. Huyu sasa alikuwa size ya huyo Kinuthia. Si mnaona alikuwa mdogo sana. Sasa unaitwa nani? Sema jina.
Due.
Due. Baba yako anaitwa Sami.
Sami.
Sami, Due Sami, weka chini. Sasa sikiza. Sasa Huyu Samii tumuite Kinuthia kwa sasa, lakini msimuite tena. Sasa huyu Kinuthia alipoomba na akamaliza, wale wezi nje wakateseka sana, ikawa ni bomu kwao. Ikawa ni nini? Bomu. Si mnajua bomu? Bomu ikilipuka ni nini inafanyika? Inatoa moshi, inatoa moto, alafu inafanyaje? Majengo yanaanguka, si ndio? Bomu ina nguvu na nguvu sana, inaweza ikakurusha mpaka ikakutupa mbali. Sasa na yale maombi yakawa ni bomu ya kiroho. Wakaanza kusumbuana usiku pale nje. Hawa wa ndani hawajui, wao wamelala, hawajui ni nini iko nje. Kumbe wale walikuwa wamekuja wametegea kuiba ni kwa lile duka la yule mama mchana, wanangojea walale waanze kazi. Maombi ya Kinuthia, yale maombi yao wakaanza, tuibe tusiibe, tuibe tusiibe. Mwisho yule mkubwa wao akasema hatutaiba. Hayo maombi ya mtoto Kinuthia ametuombea. Mimi naona Mungu hataki sisi tuibe. Wakarudi nyumbani na hawakuiba. Sasa siku moja kukawa na mkutano mkubwa kama huu. Kukawa na mkutano mkubwa kama gani? Kama huu tulio nao hapa Bamburi. Sasa Pastor alikuwa amehubiri, amemaliza, anaita mwito. Akasema wale waliompokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao njoo mbele. Sasa kumbe Kinuthia, wale wezi Kinuthia aliowaombea wakaja mbele. Wakasema, walipokuja mbele wakasema, kabla mhubiri hujaomba nina kitu cha kusema. Ndiyo yule mwizi akaanza kutoa habari jinsi ambavyo walivyofanya na vile waliombewa na Kinuthia. Maana walienda wakafanya upelelezi wao, wakakuta aliyowaombea alikuwa anaitwa Kinuthia. Wakasema kuanzia leo tumeacha wizi, na wakaregesha bunduki. Wakaregesha nini? Bunduki. Ni bunduki ama ni bunduki? Hiyo. Wakaregesha bunduki. Sasa hadithi hii sasa wale wezi wakabatizwa na wakaanza kumtangaza Yesu. Amina. Hadithi hii imetufunza nini watoto? Tusiibe. Mwingine tuombe. Mwingine? Mwingine? Hamjui? Mwingine? Twende kanisani. Good. Thank you so much. Now I want us to pray ili tumalize. Wangapi wamefurahikia hadithi hiyo? Kuanzia leo muanze kuomba. Wangapi wataomba kuanzia leo? Hata kama wazazi hawaombi, nyinyi mnafanyaje? Mnaomba. Ukiingia shuleni unaomba kabla hujaanza kufundishwa. Unafunga macho kwa kiti chako, unamwambia Mungu niongoze. Ni wewe utafanya hivyo? Thank you so much. Now I want you to pray for us. Can you pray for us? Your name is who?
Jane.
Jenny who?
Akinyi.
Huh?
Akinyi.
Akinyi. Baba anaitwa Akinyi. Anaitwa
Jane Akinyi, okay.
Okeyo. Good. Now you can pray.
Our Father art in heaven, thank you for guiding us and protecting us. Thank you for guiding the pastor to give us a wonderful children's sermon. You guide us and protect us until the end of the divine service. You guide the parents to teach the children how to pray. In Jesus' name I pray and believe. Amen.
Thank you. Wonderful. See, you can see we have young preachers like Jane. Sasa you can go. Sasa nendeni, Bwana awabariki sana. Tuko kwenye session ambayo ninaomba ufunge macho yako. Naomba ukafunge macho yako tunapoimba wimbo namba 135, alafu utamwambia Mungu hitaji lako. Mwambie Mungu hitaji lako kwa dakika moja. Tunapoendelea kuimba wimbo namba 35, namba 135, saa heri ya maombi. Sijui kama waimbaji wamevalia leo vizuri wako.
Ya kwanza na chorus, and then we go into prayer. Kwa namna yoyote unaweza kumuomba Mungu. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe favor yake katika maisha yako. Bwana akikupa kibali, utashinda hata unapofanya biashara yoyote, utakuwa mshindi. Bwana atafungua milango. Mwambie Mungu akupe kibali. Naamini unaendelea kuomba ninapotaja maneno haya. Mwambie Mungu hitaji lako, na zaidi ya yote mwambie Mungu akusaidie kuyaelewa mafundisho tutakayoyafundisha siku ya leo, kwa lesoni ambayo Bwana anaitoa siku ya leo. Mwambie Mungu akusaidie. Matatizo yako Bwana anayajua, na Bwana unapomwambia kwa imani atakutendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, maombi ya waja wako wanapoyaleta mbele zako, Bwana, kasikie mahitaji hayo, kawatendee kwa jina la Yesu Kristo, kawatendee kwa jina la Yesu Kristo, kawatendee kwa jina lipitalo majina yote duniani. Bwana, kwa utukufu wako, wanaoteseka wana amani, kawatembelee, waone ukuu wako. Waliokosa kazi, Bwana, kawasaidie kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wale hawana hata mahali pa kulala, hawana pesa ya kulipa rent, wale ambao wanahitaji ukawainue na kuwaweka kwenye viwango vingine, kwa jina la Yesu kawatendee. Walio wagonjwa wameteseka sana kwa magonjwa, wengine wanasema mwaka huu uwe ni mwaka wa kubarikiwa kwao, uwe ni mwaka wa kuinuliwa kwao, uwe ni mwaka wataona maajabu na miujiza kwenye maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, kamtendee kila mmoja sawasawa na imani yake. Baba, hamna ugonjwa usioponywa ambayo huwezi ukauponya. Umeponya waliokuwa na ukoma, umewaponya waliokuwa na kansa, umewaponya waliokuwa na mapepo na nguvu za giza, umewaponya. Kawaponye na hawa siku ya leo. Ombi letu lilikuwa ukamponye mgonjwa wa kansa hapa, ili wana na binti zako watambue Ya kwamba Mungu wa mbinguni ni muweza. Baba, kwa utukufu wa jina lako, yale magonjwa madaktari walisema hawatapona, kafanye kinyume, ili watu watambue kwamba yule Mungu aliwapigania taifa la Israeli ndiye Mungu tunayemwabudu na ana uwezo huo. Naomba ukanishushe nikakuinue kwenye fundisho hili. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante sana, Bwana akawabariki sana. Sasa sijui kama ninaweza nikasonga kule chini. Hili ni mahali ambapo nitawafikia karibu. Tuko kwenye serious business. Sijui kama yule aliye na kamera nikisonga pale itakuwa sawa kwako. Sawa, nataka nisonge mbele. Nafikiri Elda utanisaidia kunibebea mizigo yangu. Biblia inasema kila mmoja abebe mizigo yake, lakini utanibebea yangu leo. Sasa nataka tuje huku. Hapa ni pazuri zaidi. Sasa tunataka tuangalie maneno tena, masuala muhimu sana. Ninataka kuambia kwamba kila mmoja kuwa na imani ya kwamba Bwana hatamtendea. Oh, haleluya. Nataka uamini kwamba Bwana atakutendea. Kuna mambo mengi tumejifunza katika juma hili ambayo sina muda wa kuyaeleza. Nikianza kuyasema hata moja atakula muda wangu. Ninataka kumaliza. Jana nilimake a conclusion. Kuna watu wengine ambao watatamani kufuatilia mafundisho haya. Ukiandika Julius Mwaniki Nyarondia, ukaenda kwa YouTube, mafundisho hayo utayapata. Na nina imani ya kwamba mafundisho haya ukiyafuatilia kwa maombi yatafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Mimi ninapozungumza hapa mbele yenu, nina makubwa sana nimeyaona. Mengine nilishare hapa, mengine niliyashare hapa. Mambo makubwa ambayo Mungu ametenda. Wale hawana imani kwamba Mungu hatendi, ningekuprove wrong kama ungelikuwa hapa. Sina muda wa kuyasema, lakini nataka nikwambie Bwana anaweza. Na tuabudu Mungu asiyekuwa na nguvu, tunaabudu Mungu aliye na nguvu. Kama Mungu wako hana nguvu, wangu ana nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu wangu hana nguvu? Na wale ambao waliopata nafasi yao wakaja hapa hapa kila siku, ninaamini walibarikiwa zaidi sana, walibarikiwa zaidi sana. Ila aliyekuja leo naye pia, ikiwa labda sababu yako iliyokufanya uje ilimpendeza Mungu, na wewe pia umeingizwa kwenye waliobarikiwa kwenye juma hili. Kama kosa lililokufanya usije linampendeza Mungu, umepata baraka hizo. Ila nilisema kwa sababu mmekuja leo na kwa neema ya Mungu mmebarikiwa sote sawa. Basi waimbaji walisema wakaimba wimbo ambao uliendana sawa na somo nililolifundisha la shukurani. Bwana akawabariki sana waimbaji kwa wimbo huo. Na wengine hao wengine walisimama mbele hapo wakaimba vizuri, wale watatu. I have to appreciate, maana tulisema ni heri kusema asante kwa kila kitu unapotendewa. Hata nyinyi wamama, mwambieni mume wako asante. Hata ninyi wanaume, mke wako akukupikia, kajifunze kusema asante. Hiyo asante Mungu anaikubali na Mungu anaitambua sana. Wale tuliona maneno hayo vizuri sana, hasa katika hiyo habari mumeimba ya kuhusu huyo au wakoma saba. Topic ya leo inasema hivi. Topic ya leo, tuko kwenye topic ya leo. Kwa Kiingereza inasema "I will contend with him that contends with you." Topic ya leo inasema "I will contend with him that contends with you." Kwa Kiswahili inasema ni sauti ya Mungu hiyo, anasema nitateta naye atetaye nawe. Powerful. Bwana anasema nitateta naye atetaye nawe. Naamini Kiswahili hicho nimekisema vizuri. Yaani hivi Mungu Hivi Mungu tunayemwabudu ako kwenye business ya kuhakikisha kwamba anayeteta nawe Bwana anapigana anapigana on your behalf. Yaani ni jambo linanipendeza hivyo nikilitaja hivyo. Yaani hivi mimi nikisimama, ninaposimama kunena, Mungu anajua. Ninaposimama, ninapotembea, ninapokuwa kwa gari langu, ninapokuwa kwenye nyumba yangu, ninaposafiri, ila nikiomba, Bwana ameahidi atateta naye anayeteta, atateta na wale wanaoteta nami. Neno hili linatupatia encouragement, ladies and gentlemen. Neno hili linatupa encouragement katika maisha. Ninaomba Bwana akainue imani yako ili ukalielewe neno hili. Bwana amesema kwenye maandiko ya kwamba vita hivi si vyenu, vita hivi si vyenu, niachie nipigane on your behalf. Haleluya. Bwana anasema hivi vita si vyenu. Shida tuliyo nayo Waadventista na Wakristo wote duniani ni kitu kimoja hivi, ya kwamba vita ambavyo Mungu anataka kupigana hatumpi nafasi kupigana kwa niaba yetu. Tunakuwa vimbelembele, tunakuwa vimbelembele. Hilo Kiswahili nafikiri mmepata vizuri. Yaani tunajifanya tunajua huku hatujui. Ngoja nikwambie, mahali pengine tunajifanya kama tunajua na hatujui. Huwa tunasema amefanya maajabu nami naweza kueleza. Wewe unaweza, ila mimi ninayeongea nataka nikuambie kwa roho safi na kwa jina la Yesu, mimi siwezi kueleza maajabu ya Mungu. Mimi siwezi kabisa yale maajabu aliyofanya. Hivi sasa kulikuja na mtetemeko katika nchi ya Syria na nchi ya Turkey. Kwa sekunde 45 watu sasa wanafika 50,000 watu waliokufa. Nieleze wale watu waliopona, najua kuna watu Mungu alispare maisha yao. Siwezi kueleza namna Mungu alivyofanya na ni sababu gani Mungu aliwasaidia wakapona. Siwezi. Hata ya kwangu mwenyewe vile Mungu anavyonilinda siwezi kueleza. By the way, nawaambia kitu na labda mwambie Mungu akufunulie ujue. Wakati mmoja nilikuwa shule, ngoja niwaambie hivi, nilikuwa nasoma. Kulikuwa na mtu alitoka Mombasa hapa. Hapa Mombasa ni moja ya vituo kwa kukosa neno, lakini ni moja ya sehemu ambazo zinasapoti uabudu wa ibilisi hapa Mombasa. Nairobi ni moja wao. Hii miji mikubwa mikubwa naijua na hata na midogo. Shetani anafanya kazi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Sasa hapa Mombasa kijana mmoja akatoka hapa akaenda Uganda. Hapa Mombasa namjua hata jina lake, lakini simsemi. Simsemi kwa jina lake. Akaenda moja ya shule zilizopo Kampala huko. Akiwa pale anasema aliingizwa kwenye kuabudu ibilisi akiwa hapa. Akaoneshwa shule ile na akaambiwa ukienda huko wewe utatuwakilisha huko. Shetani anawakilishi. Hata katika institutions zingine ukiambiwa utashangaa. Shetani anawakilishi. Huyo kijana ni kijana mdogo. Alipokuwa recruited na kuingia huko, alikuwa anasema, alikuwa wakati watoto, hata yeye hakuenda kusoma, ila alienda kwa mazingira, kwa masuala yake, hata wazazi wao hawakujua. Akiwa huko alisema alikuwa na 10,000 ya malaika wa shetani. Usishangae. Alafu leo hii unaanza kutuambia, unaanza kueleza ukubwa wa Mungu. Hata mashetani hayo huyajui, hata hivi huna macho ya kuona, lakini yako. Nakwambia kitu. Thank you, God bless you. Hata hapa Wanaofanya kazi ya vyombo, Mungu awabariki sana. You are doing a good job. God bless you. Sasa nasema hivi. Sasa yule kijana akiwa kule anasema alikuwa na malaika 10,000. Wanayaita malaika hao kwa lugha ya kichawi, wanayaita black guys. Yule kijana alikuwa anasema, alikuwa yeye akiwa kwa darasa alikuwa anasema akona third eye. Third eye ina uwezo wa kumuonesha vitu ambavyo wewe mtu wa kawaida huvioni. Alafu sasa unaanza kusema unaweza kueleza ukuu wa Mungu na wewe hata una third eye. Ila waliomwamini Yesu, Yesu anawapatia nguvu ya kuona. Kuna mambo mengine huyaoni na hutayaona mpaka Mungu akuelekeze. I'm telling you something. Sasa yule kijana alisema, by the way, mambo ni mengi lakini siwezi kuyasema, maana nikisema sana tunaweza tukapoteza muda wa kuongea yale Mungu aliyapanga kwa leo. Kile cha muhimu sana ambayo nataka niseme, na hivi vipasa vyenu sauti vinakaaje? Havikuwa vinafanya hivi vile tukiwa hapa wakati wote mpaka tukamaliza, na leo sijui imekuwaje. Nafikiri mnanipata sasa. Sasa sikiza. Sasa sikia. Nielewe vizuri. Wacha niache sehemu nyingine muhimu ningelisema, lakini labda nitasema mchana. Thank you. Sasa labda nitasema mchana. Sasa angalia. Alisema hivi. Wakati anaposema kuna chaplain mmoja aliyemtambua. Na chaplain huyu aliyemtambua ndiye aliweza kumtoa huko kwa maombi. Maombi yana nguvu, usione hivi. Maombi yana nguvu, ila wengi hawaombi na hawana muda wa kuomba. Lakini nataka nikwambie kitu. Alisema unapoomba, wale wanapoomba, shetani ana uwezo hata wale maagents zake akikuangalia hivi, kuna vile anakuona na yule ambaye si muumini. Yule aliye muumini anapomuona anasema anaonanga ukuta wa moto unaomzingira. Katika vikao vyao na shetani anasema wakikaribia mtu yeyote aliye na ukuta wa moto, hata mwale mmoja kidogo ukimgusa tu hivi anakufa. Haleluya. Na hivyo anasema wao wameambiwa wasifikie mtu huyo, lakini asiye wa Mungu, anasema kuna watu wengi walinakuja kanisani lakini wako religious. Kuna tofauti ya kuwa religious na kuwa mtu spiritual. Wengi wanaokuja kanisa hata hivi leo si ajabu, wengi, kuna wengine hapa ni religious, taratibu wanashika vizuri sana, anakuambia hatuwezi. Jamani, nikisema hivyo simlengi mtu, lakini nasema kile Mungu ananiruhusu kusema. Hivi sasa kuna watu usipoimba tembea hawawezi kuingia kwa church wakafanya ibada. Hivi sasa kuna watu walioko hapa usipoimbia wimbo wa sadaka mali yako watasema umeharibu kila kitu, leo sabato yetu ilituharibia. We are very religious but we may not be spiritual. Religious is not the same as spiritual. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unaposema amina kubwa unapata baraka kubwa. Ukisema amina kidogo unapata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kukuambia hivi kwamba hicho ndicho kitu alichosema huyo kijana. Mtu wa Mungu anatetewa na Mungu. Mtu wa Mungu anatetewa. Yule asiye na Mungu anasema akimwangalia hivi, yule yuko religious asiyekuwa spiritual, akimwangalia hivi anamuona ako uchi kuanzia head mpaka toe kabisa. I'm telling you. Na si mmoja aliyesema maneno hayo. Nimekutana na watu wengi wametoka huko na wanasema maneno yanashikana. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninaamini maneno mengi ya kweli namna hiyo. Sasa ndio nasema Mungu ni mtetezi wetu. Mungu ni mtetezi wetu. Ngoja tuangalie maandiko ya Biblia yanasemaje kuhusu utetezi wa Mungu. Yakobo 1 fungu lake Sijui kama kuna mtu anaweza akasoma kitabu cha Ayubu, sorry, Ayubu 1 fungu la 5. Naomba nisomewe.
Kitabu cha Ayubu.
Naomba nisomewe Ayubu 1 fungu lake la 5. Msomaji, if you are there, it's your time to read now.
Kitabu cha Ayubu 1:5 inasema hivi: basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Soma 8 sasa, 8 mpaka 10.
8 mpaka 10, Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Shetani,
Yes. Bwana akamwambia Shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Kwa kuwa hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani. Mungu anatambua wale wako spiritual. Endelea.
mtu mkamilifu na mwelekevu,
Ni mkamilifu na mwelekevu, kumcha Bwana, kuepukana na uovu.
mwenye kumcha Bwana na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kumwambia, je,
je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
huyu Ayubu wamcha Bwana bure?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote na nyumba yake na vyovyote alivyo navyo?
na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia.
Achia hapo, achia hapo. Elewa hivi, Mungu ni mwaminifu. Yeye anawajali sana walio wake, anawawekea ukingo wa malaika unaowalinda. Shetani ametambua hivyo. Shetani ametambua hivyo. Walio hapa watu wa Mungu, elewa hivyo ninavyowaambia. Mungu ana uwezo wa kukulinda. Kuna watu wanalia sana, usilie. Labda Mungu akituwezesha mchana, nitasema kitu ambacho utakielewa vizuri sana. Usizoee kusema sema. Usizoee kusema sema maneno yako positive kwa maisha yako. Kila siku ukiamka, sema maneno yaliyo positive. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Kila siku zoea kusema hivyo. Hata kama ni wewe ni mgonjwa, kama usaomba, mwambie Mungu nimepona. Hata unapopata watu waambie umepona. Nitawaambia connection ya maneno ya kusema na akili yako. Elewa hivi. Zoea kuzungumza ushindi. Zoea kuambia mke wako ya kwamba you are, hata ukimwambia mke wako, hata ichapo ulisema jana you are beautiful, rudia hata leo you are beautiful. Na mke wako atakuwa beautiful, utashangaa kwa maneno tu. Oh, haleluya. Kuna kitu nawaambia hapa. Lakini ukizoea kumwambia mke wako kwamba wewe ni mjinga, unakaa kama ng'ombe, miguu yako kama mosquito, ukimwambia kila siku, nataka nikwambie impact ni kubwa sana kuliko vile unavyojua. Zoea kutaja maneno mazuri, kumtamkia mtu maneno ya uzima. Hata watoto wako usipende kuwatamkia maneno mabaya. Sasa Mungu anasema yeye huweka ukingo wa malaika kulinda watu wake. Kwa hivyo usiogope. Usiogope mpendwa, hata unaposafiri, ambia ibilisi, mkemee na kumwambia mimi nitafika salama, uwe upo ama haupo, nitafika kwa jina la Yesu. Maana Mungu wako ndiye kinga yako. Hiyo ni kitabu cha Ayubu. Biblia inasema Mungu anapokulinda analinda na nyumba yako. Mungu akikulinda analinda na watoto wako. Dunia ni mbaya kuliko vile unavyoifahamu hivi. Hivi dunia ni mbaya kama vile unavyojua hivi. Nasikia kuna watu wanasimama na kusema wanataka uchawi wao utambuliwe na Kenya ipate misaada. Hiyo ni kusema ni kawaida ama ni wakati wa mwisho? Wakati watu wanasema sisi ni night runners, na hivyo sasa kazi yetu nataka itambulike na serikali. Mulisikia maneno ama ni mimi peke yangu nilisikia? Jamani, kwa nini lakini hamuongeangi? Ama mnakaanga aje? Bwana Yesu asifiwe.
Unajua mnapoongea ni baraka pia. Your response is very key. Ni muhimu sana. Sasa elewa hivi, nilikuwa nasema nini? Sasa wanasema wanataka na si hao peke yao. Shetani ameingia kama kwa kitu kingine kinaitwa yoga. Shetani ameingia kila mahali, hatuko salama. Watu, ibilisi yupo, watoto wadogo wameingizwa hata katika mambo ya uabudu wa shetani. Na wewe mzazi hata huna habari, hata muhtasari pia huna kwamba watoto kwa wameharibika. Utakuja kugundua watu waharibika kitambo sana. Nataka nikwambie Mungu ana uwezo wa kukulinda. Bwana ana uwezo wa kukuponya. Ila sisi imani yetu imekuwa hafifu. Makali yetu ya kulishika neno la Mungu yamepungua mpaka akili zetu, yani upanga unapokosa makali, mnajua unashindwa kukata. Na hata leo akili zetu zimekosa makali ya kutambua masuala ya Mungu na ya dunia. Ndio Biblia inasema hatuwezi tukapambanua kati ya vitu vilivyo vya kawaida na vitu vilivyo kamilifu. Hivi leo tunaambiwa jamani, toeni zaka. Hivi leo tulikuwa na stewardship week, lakini bado hiyo haijatosha. Elder wangu my namesake Julius anasimama hapa mbele anasema, unajua Malaki nasema hivi, yaani mpaka tupembelezwe, tupembelezwe ndio tujue tuna wajibu wa kutoa. Akili zetu hazina makali ya kusikia. By the way, ukiwa wenye ufalme wa Mungu utasupport ufalme huo kwa sababu you are part of that kingdom, na utausuport pasipo kulalamika. Utasupport 100%. Oh, hallelujah. Lazima utasupport. Ukipembelezwa kutoa kila siku, hiyo ni emotional. Unatoa out of emotions. Emotions ambazo asiendani na masuala ya mbingu. Mimi najua ni wajibu wangu kutoa, whether rain, whether sunshine, whether sinaliwa wala siliwi, mimi natoa. Anayekula Mungu atadili na yeye, hiyo sio shughuli yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi nakwambia kitu, ni wajibu wako. Mahali hazina yako ipo, ndio moyo wako upo. Bwana ni mtetezi wako. Bwana ni mtetezi wangu. Bwana anasema nitateta naye atetaye nawe. Shetani akitaka kupingana nawe, huyo mtu mmoja alikuwa anasema hao waliokuwa kwenye ibada hizo za Ibilisi kabla hawajageuka, sasa wanasema ya kwamba wakati unatema mate, shetani anatafuta yale mate yako ama ile anything yako anataka kuifanyia mambo. Yaani alikuwa anaelezea kwamba vile walivyokuwa wanajigeuza na alafu akichukua, anasema akienda kuchukua yale vitu vyako avifanyie kitu, malaika anakuja anamshika hivi mkono hivi. Jitu la malaika kubwa kabisa, alikuwa anasema hivi. Jitu la malaika kubwa linakuja linamshika hivi, linarusha kama karatasi hivi. Akishika ataka kufanya uchawi, anashika na tupa. I'm telling you something. Na kuwa mtu ambaye aliye na imani. Kuwa na imani ya kwamba Mungu wako anaweza. Na alafu nikasema kitu kingine kilichokuwa muhimu sana. Kuna watu wasiokasa moyo wao. Kuna watu wasioukasa moyo wao kumtafuta Bwana. Kama Rehoboamu. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa aliyekuwa ni kiongozi wa Israeli, alikuwa anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu ni mtoto wa Sulemani. Rehoboamu, Biblia inasema hakukasa moyo wake kumtafuta Bwana. Hivi leo kuna watu wasiokasa moyo wao kumtafuta Bwana. They are very religious, lakini they are not spiritual. Ni watu ambao ni kawaida, wanafuata mambo yaliyo ya kawaida, routine tu kawaida, lakini hawako spiritual kwa mambo ya kimungu.
Kwa hivyo hawezi kuukasa moyo wake akasacrifice kumtafuta Bwana. Niliwapa maneno matatu muhimu sana. Moja, nikawaambia ukitaka kuona ufalme wa mbinguni kajinyime. Jambo la pili, kanyenyekee. Jambo la tatu, kuwa mvumilivu kwa masuala ya mbinguni. Kama huwezi kuukasa moyo wako, upate nafasi hata ya kuja kwa ibada hata siku moja. Kwenye majuma haya tumekuwa nayo, huwezi kupata nafasi hata siku moja ukaja, na leo umekuja. Umekuja kwa sababu akili yako inakuambia leo ni Sabato, yaani naenda tu kwa sababu ni Sabato. Na tukishamaliza, hata saa hii unaanza kuhesabu masaa, unataka kuelekea kwenye business yako. Wewe ni sawa na asiye ambaye hakuja. I'm telling you, that's how it is. Lazima ukase moyo wako kwa masuala ya mbinguni. Lazima uwe mtoaji kwa masuala ya mbinguni, ndipo Bwana akupe ulinzi wake kamilifu. Kuna watu wanahangaika hapa, wanahangaika sana hapa. Hapa kuna watu wanaohangaika, hawana ufahamu Mungu yupo hapa, na huyo Mungu hana uwezo wa kuwasaidia matatizo yao. Unakuta kwamba mtu anaanza kwenda labda Nigeria, anaenda Nigeria, anaenda sijui ni wapi, sitaki kumtaja huyo mtu aliyekuja hapa ambaye saa hii watu wanamfuata hivi, lakini anayemfuata yule na wale wengine wenye marefu marefu, wale wanaowafuata, I'm telling you, kuna siri kubwa fiche usiyojua. Kwa muhtasari, nyakati ni za mwisho. Kuna kitu tunaita secret societies. You have no idea of anything. Wewe unasikia mtu anapotaja jina la Yesu unafikiri ni wa Yesu. Anapokuambia toa 310 nikuombee. Hivi sasa mimi, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa mimi ninawaambia habari njema za ufalme. Lakini naweza kutoka hapa mikono mitupu. Lakini kuna yule atakuja hapa na 310 na kuna watu watatoa hapa hata 10,000 wakampatia, wakamwambia hii it is for you. Na anakuambia shida kubwa, pesa kubwa, pesa nono. Shida ndogo ya mafua ina pesa yake nafikiri kama 300. Mafua si kitu kubwa, hiyo ni 300. Lakini kansa unatoa ng'ombe na mimi nitakuombea, nitakufungia, na yeye hafungi wala hafanyi chochote. Lakini kwa sababu leo kuna maneno kiongozi, fanya vile ulikuwa unafanya hapo katikati. Sasa sikiza, nawaambia kitu na ni vizuri kufahamu ya kwamba usipokasa moyo wako kumtafuta Bwana, unajua hivi sasa sijui kama kuna shida gani, lakini ninaamini kwamba let me use this one. Oh jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Nataka tuombe tunapoendelea. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni muweza na hamna mwingine aliye kama wewe. Tunaomba ubariki ibada hii na kusiwe na kizuizi kitakachozuia neno lako lisiwafikie watumishi wako kwa njia ipasavyo uliyoikusudia. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa nataka nitoke hapa. Nafikiri tumepatana hapa. Tunakwenda kwenye maisha ya mtu anayeitwa Gideoni ili tuone namna ambayo Mungu anavyoteta na wale wanaoteta na sisi. Kitabu cha tunasoma, nitasafiri haraka kidogo, nitatembea haraka kidogo kwa sababu ya muda wetu. Unaposoma kitabu cha Judges, kitabu cha Uamuzi. Uamuzi is one of the very powerful, very powerful books ambazo zinazungumzia habari za huyu Yesu na huyu Mungu tunayemtangaza akiwa ni mtetezi wa walio wake, aliye mtetezi wa wanyonge, aliye mtetezi wa wajane, ni huyo Mungu nayemtangaza hapa. Kitabu hiki usikione ni kitabu kidogo. Unaposoma kitabu cha Joshua, ukisoma sura yake ya kwanza, kuna maneno yamejirudia mara nne. Yanapojirudia ni emphasis. Inasema Joshua anaambiwa hivi katika kitabu hicho, Joshua anaambiwa awe strong, yaani awe courageous. Joshua baada ya Musa kufa anamwambia be courageous. Nataka nirudie maneno hayo tena hapa mbele zenu. Ukitaka kushinda, be courageous in the Lord. Usihangaike hangaike na waombaji. Waombaji unaowajua, kuna siri hujui. Wewe unasikia neno la Mungu wanaolitaja ukafikiri ni wa Yesu. Sitaki kuelaborate. Jijazie wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini I'm telling you what it is. Neno kuwa courageous ni kuwa courageous na Mungu wako. Kuwa Mungu wako ndiye mtetezi wako. Jambo la pili, katika habari ya huyu anayeitwa Gideoni. Gideoni anaenda kwenye vita na Wamoabu, watu wa mashariki, watu wa Syria, makabila makubwa na Wamidiani, yaani mataifa wanayoyaita mataifa ya mashariki. Walikuja watu wengi sana, yaani walikuwa ni wengi mpaka wakajaa viwanja vyote. Mungu akawaambia Waisraeli, don't worry, be courageous. Powerful statement kama unaweza kuisikia. Bwana anasema be courageous, be strong. Ladies and gentlemen, kama unanisikia, kuwa mjasiri. Mchawi kama haja kufanyia kitu, kuna vile wachawi wanataka akili yako ikaogope ndio wafanye kitu. Wanaweza wakaleta kondoo amekufa wakawekwa mlango, ama wale wanaamini mambo hayo. Shetani analeta vitu na kuwekea ili akuogopeshe. Kwanza kabla hajafanya, shetani hajafanya kitu, analeta uoga kwanza. Ukiogopa kila kitu anaweza akakufanyia. Akwambia lala, utalala. Geuka, hautageuka. Toa nguo, utatoa. Masuala shetani amefanyia wanadamu, ukifungulia uone, utasema Mungu chukua roho yangu ningoje ufalme wa mbinguni. Shetani amefanya vitu kwa watu. Hivi sasa nataka nikwambie kitu ya kwamba be courageous kwa Mungu unayemwabudu. Huyo Mungu tunayemwabudu hapa, huyo roho ambaye tunamtangaza hapa, si sawa na yule roho mnatafuta kwa wao, kama nafikiri hapa muende. Lakini wale wanaoenda, wale wengine wale wanaoenda, nataka niwaambie hivi na wanisikize, na wale wanafuatilia kwa mitandao, yule roho unayemtafuta huko si sawa na huyu. Hivi sasa mtu wako akifa, ambaye uliyempeleka kwa waombaji, kama hukupata neema akutakaze, utakufa mtu wa Ibilisi, na Ibilisi atachukua mwili wako na ataufanyia vitu vyote anavyovitaka, na wewe unaweza hata ukashika kitu kisicho mtu wako aliyekufa na utajua. Sasa hayo yanaweza kuwa mambo makubwa, lakini nataka nikuambie, hamna vitu vya kuficha siku hizi. Ni vizuri uelezee ufahamu. Shetani anafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha ya wanadamu, kwa sababu sisi imani yetu imekufa, hatuna imani, hatuna imani. Tumemwacha Mungu aliyetoa wana wa Israeli Misri, akawaongoza, akawatetea mpaka wakafika nchi ya ahadi. Lakini hata hivyo wakamsahau Mungu aliyefungua njia barabara kwenye bahari ya Shamu, wakaanza kutengeneza vinyago, wakaanza kuabudu vinyago. Ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo sasa. Sasa nataka niseme hivi, walipojaa wale watu wa Midiani, woga ukamjaa Gideoni. Woga ulimjaa kwa sababu gani? Aliandaa jeshi la watu zaidi ya 34,000 wa Israeli kwenda kwenye vita. Mungu akamwambia, hey, usiende na hao watu ni wengi sana. Toa tangazo ya kwamba warudi nyumbani, wengine wale waoga warudi nyumbani. Wakaenda 10,000 wakarudi nyumbani, wakabaki watu kama 24,000. Mungu akasema hao ni wengi sana, wapeleke kwenye maji wakunywe. Yule atakunywa maji kama mbwa arudi nyumbani. Yaani neema ya Mungu ni ya ajabu sana.
Kibali cha Mungu kwenye maisha yako, hata mimi sielewi. Ndio nawaambia mimi simuelewe Mungu na sitamuelewa Mungu mpaka nitamuona mawinguni. Ndio nitamwambia Mungu, lakini mbona sikuwa nakuelewa? Hebu nisaidie kukuelewa. Ninyi kuna mambo mengine najua hamna fahamu nayo. Mungu anamwambia Ibrahimu, hebu nikuonyeshe kidogo. Anamwambia Abrahamu, sikiza Abrahamu, unaona hii Kanaani? Wakati anamuonesha hana hata mtoto. Yeye hana mtoto wa ahadi, hana mtoto. Anamwambia unaona hii Kanaani ni yako, lakini hii Kanaani utakuwa watoto kizazi chako kitarithi hii Kanaani. Lakini tena anasema, hebu sikiza vizuri, nisikie vizuri. Akasema tena, sikiza, urithi wako ama kizazi chako, uzao wako, kizazi chako hakitarithi direct hapa Kanaani. Umesikia Abraham? Very ironical. Watakwenda katika nchi ya Misri, watakaa Misri kwa miaka 430 years. Baada ya hapo watakuja, nitawatoa huko, ndio warithi. Huyo Mungu ndio unasema wewe unamjua. Halafu hivi sasa unaweza kuimba amefanya maajabu nami naweza kueleza. Utaeleza nini? Sijui kama mnanipata vizuri wapendwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, mimi simuelewi Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaomba sana, unaomba mtu apone, lakini Mungu akasema apumzike. Ndio unasema unamuelewa Mungu. Mungu vile anavyofanya mambo yake ni ya ajabu. Sasa Gideon akaambiwa fanya hivi, chukua watu wachache. Walipokunywa maji kama huko wakaenda nyumbani. Alafu tena akawafanyia screening mpaka wakabaki wangapi wale wamesoma Biblia? Walibaki wangapi? 300. Wewe niambie, jeshi limekuja, sijui ni wa Somalia, wacha tumie wa Somalia ndio wanatusumbuanga wakati mwingine, wale magaidi wanasusumbua. Mengi yanatoka huko. Sasa wakija hivi leo waje na watoto wanaitaka bunduki. Waje na hizo bunduki zao waje hapa. Na wako wengi taifa nzima. Alafu sisi tuseme kabila zingine wa Kikuyu, wa Mijikenda, acheni kasi hiyo. Tutakwenda watu wa Bamburi peke yao. Sisi tutadili nao, wacheni ninyi msisumbue watu. Kwanza hapa 300, sisi tuko more than 300 hapa. Tuko about 1000 na wale wengine wako nje. Alafu tuseme tunaenda 300. Hata mimi nikiwa kiongozi wenu si nitaogopa kidogo? Halo? Sitakuwa na ile kitu wanaita spasm of fear. Yaani unasikia kama kitu kinakukimbilia. Mungu alitambua hivyo kwa Gideon, akamwambia Gideon, Gideon, sasa kuna mtu anaitwa Pura, kamchukue, mshike mkono, nenda kwenye tenti ya Wamidiani, lakini wasitambue ni wewe. Ukifika huko wewe nenda ukasimame. God wanted to encourage. Mungu alikuwa anataka amuencourage Gideon. Huwezi shinda usipokuwa na courage. Usiendelee kuongea masuala ya ibilisi, ongea masuala ya mbinguni vile ulivyoshinda. Usimtajetaje ibilisi. Anafurahi sana. Hata wakati mwingine na discourage watu kuanza kusema mimi nimeteseka, niombee mgongo, niombee kazi imeniua, na anaanza kutoa historia vile ilianza kuua yeye, akianza sijui alikuwa wapi, akapanda ikafika wapi. Hakuna story mingi. Mwambie Mungu mimi ni mgonjwa, bila hata kutaja ugonjwa wako, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. By the way, ninaposema hivyo sisemi kuwadhalilisha, lakini nawafunza ya kwamba mambo mengine usimpatie nafasi ibilisi ajitawale kwa maisha yako. Sasa ninasema hivi, alipokwenda na Pura kwenye tenti, kwenye hema ya Wamidiani, akasikia Wamidiani wanaanza kusema, hey, unajua niliota. Akamuuliza, anamuuliza mwenzake, na watu wamejaa wanasikiza. Uliota nini? Mimi niliota ya kwamba ati mkate, a loaf of bread ilitoka kwenye kambi la Waisraeli, mkate ukaja ukagonga hema Ya Wamidiani ikaangusha hema, ikaanguka pu mkate. Si mnajua mkate? Akaanguka mkate ukaangusha tenti. Gideon anasikia na Pura. Pura alikuwa ni ama pera wake. Sasa tenti ilipoanguka, miguu ya tenti, wanasema Biblia inasema miguu ya tenti ikaangalia juu. Miguu ya tenti ikaangalia juu. Sasa alipoona hivyo, sasa mwenzake akamwambia, mwingine akashika haraka akasema, hiyo nimejua, that is the sword of Gideon and his Lord. Hiyo ndiyo imetoka huko imekuja kutuua. Inaonekana Wamidiani wamewekwa kwenye mikono ya nani? Ya Gideon. Elewa hivi. Gideon alipotoka huko, alitoka na kushangilia watu 300. Kuna kitu Mungu alisema, wale mmesoma Biblia, hatuna muda wa kukisoma. Alisema hivi. Mungu alisema, nikiruhusu muende nyote vitani mtashinda ndio, lakini mkishinda mtaona sio mimi niliwapigana nikawapa ushindi, mlioshinda ni nyinyi. Na hivyo basi sitaki watu wengi, ili msije mkajifunia kwamba ninyi mlioshinda. Wingi wa wanajeshi haushindi, lakini wanaoshinda ni Mungu unayemwamini. Hivi sasa watu wanapokuangalia wanaweza kukuona mdogo, lakini yule Yesu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko vyote. Kwa hivyo hustahili kuogopa. Na kama unaogopa, muambie Mungu akupe njozi. Wengine hapa wanasema hawajawahi kuona njozi. Mungu anatoa njozi. By the way, sikutaka kusema lakini nataka niseme hili. Sikutaka kusema lakini nataka niseme kwa jina la Yesu. Mimi nilitoka hapa nikaenda kwangu nyumbani wiki hii tu, ninasoma masuala ya wiki hii, sitaki kusema neno ya nyuma. Na nikisema sana mnaweza kufikiria kwamba najisifu. Mimi nilikuwa kwa kitanda changu na sikuwa nimemaliza, ilikuwa kama saa 9 hivi. Nilikuwa kabla sijaja hapa. Nilikuwa nikalala tu nikiangalia juu. Nilipokuwa nimelala nikiangalia juu. Sasa ninapowaza habari ya mgonjwa aliyekuwa na mapepo ambaye nilielezewa hapa. Mimi kwenye mkono wangu wa kushoto ninaona pepo kubwa linakuja na uchafu mwingi. Na hapo upepo huo nikaona miti inayumba sana na uchafu wa mchanga, yaani takataka zote. Mbele yangu kwa mkono wa kulia niko kwa kitanda changu na sijalala. Na hata yani nikaona mto umejipinda, umetoka kule hivi unajipinda hivi alafu unajinyosha hivi. Mto ulikuwa msafi kabisa, very clean, crystal clear. Nikaangalia ule upepo ukaja kwenye maji. Ulipofika kwa maji ukapiga yale maji, ukapiga yale maji. Ndani ya maji nikaona mamba wametokezea juu na umbwa, sijui umbwa walitoka wapi. Nikaona umbwa, nikaona mamba, nikaona takataka zote. Na Mungu akanionyesha takataka hizi zote unazoziona siko kwa huyu mtu aliye na mapepo ambaye nilikuwa nimeelezewa hapa. Nataka nikuambie kitu. Mungu anatenda. Mungu anatenda. Wangu anatenda, ila wako ndio sina habari nayo. Ndio maana nataka nikuambie hivi. Unajua kila mtu inaendana na imani yake aliyo nayo. Ukiukasa moyo wako kumtafuta Mungu, Mungu atakuonesha mambo makubwa hata wewe utashangaa sana. Ila sisi Wakristo wengi sisi, natumia neno Wakristo intentionally, na wengine wanaelewa kwa nini natumia hilo. Wakristo wengi tunakuja kanisani kwa rutini, kwa kawaida. Kwa kawaida. Ndio maana unakuta protocol ni muhimu kuliko hata neno. Protocol ni muhimu kuliko hata neno la Mungu. Nashukuru sana viongozi wa hapa. Kidogo mlijaribu sana kutunza muda. Mungu awabariki sana. Protocol zingine zinaendanga mpaka saa 6 na karibu na nusu ndio mhubiri anaanza kuhubiri. Mlipigana sana ijapo mlikuwa na mambo mengi.
Lakini niliwafulia kofia. Mnajaribu. Viongozi, Mungu awabariki sana. Elda Njeru, Mungu akubariki sana na wengine. Sasa sikiza. Nachosema na mkini unanielewa kile ninachosema. Gideoni anaenda kwenye jeshi kupigana na watu wangapi? 300. Gideoni anakwenda kwenye vita na watu 300, 300 peke yake. Biblia inasema Mungu alitoa uoga kwa Gideoni na wale watu 300, lakini uoga wake wote ukaenda kwa Wamidiani na wale wote wa watu walio wa mashariki, mpaka wanapoona mwenzake wanaona ni adui, wakaanza kupigana wao wenyewe. Si jambo rahisi. Mimi kuna kitu nimejifunza na mengine nimejifunza wiki hii. Kuna kitu nimejifunza wiki hii. Maswali ukiyaona ni mazito sana, wewe cheka. Ukisikia kama jambo fulani ati mgonjwa ni anakufa sasa hivi, ni mgonjwa sana, mwambie Mungu hiyo tu. Mimi kwa nafikiri ni kitu kubwa. Yaani hiyo tu peke yake. Hiyo ninamwachia Mungu. Mwambie nimemwachia Mungu. Na wewe kuwa na raha. Kuna kitu Mungu amenionyesha wiki hii lakini sitawaambia. Kwa hiyo na baada ya hayo maneno ya kustua, nikamwambia Mungu nipe amani, nipe moyo wa furaha, nipe moyo wa furaha. Sikusema kitu. Baadaye ninapata habari ya kwamba wao wenyewe wamesuluhisha na wamesuluhisha vile nilivyokuwa ninataka. Na hao ambao waliokuwa wanasuluhisha ni wale maasimu, land grabbers, eh? Unanielewa kile ninachosema? Mambo mengine muachie Mungu, usijisumbue. Akili yetu ni kidogo sana. Ukiiweka maneno mengi, akili yako itapasuka na wewe utakuwa kwenye ICU, na mgonjwa wako naye pia uka ICU. Nyote mtakuwa wenye ICU. Nani atasaidia mwingine? Yesu tuliye naye anatupatia ujasiri. Oh, haleluya. Yesu tuliye naye anatupa ujasiri. Kuwa mjasiri hata wakati mambo yalipobadilika. Kuna kitu nilijifunza ya kwamba akili yetu hii ni akili kidogo sana, lakini is the engine ya mwili wako. Ni engine ya kukupa intelligence. Nitaitaja kidogo kama Waadventista watakuwa na muda mchana. Sasa ukitaka akili yako ikusabu vizuri, kaipe raha na vyakula vizuri. Ukitaka akili yako ikusabu vizuri, isiwe na memory lapse, kailishe vizuri. Na usiicorrupt na mambo ya dunia. Ukiicorrupt na mambo ya dunia, it takes longer time to heal. Ndio maana nitazungumzia hiyo kwa muda wake. Lakini sikiza, kile ninachosema ni hivi. Kile ninachosema ni hivi. Gideoni amepata ushindi. Gideoni amepata ushindi, na si ushindi mdogo, lakini alipata ushindi mkubwa. Nataka nifanye summary. Nataka nifanye summary. I'm also conscious ya time, ila mambo ni mengi kwa sababu wengi wenu hamukuja na mumeingia leo. Lazima pia na nyinyi mguse kitu kidogo ambao labda kinaweza kuwa msaada mkubwa kwenye maisha yako. Itakuwa kwenye faida kubwa sana kwenye maisha yako. Kitabu cha Daniel 6:13 na 14. Msomaji, your time. Kitabu cha Daniel 6, Daniel 6. Daniel 6 aya 13 na 14. Nataka tu kupick a few verses ili tuwe relevant kwa kile nataka nikiseme asu nataka tumalize.
13.
Msomaji, can you read?
Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachua.
Enda 16.
16 anasema hivi: basi mfalme akatoa amri, nao wakamletea Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Sasa achia, kama mmesikia bila amesoma, nafikiri tunakwenda pamoja. Sikia, yule Mungu unayemwabudu atakuwa mtetezi wako. Yule Mungu unayemuomba kila siku atakuwa mtetezi wako. Maneno hayo ni mfalme wa Babeli alitaka muokoe Danieli, lakini sheria ikamfunga mikono. Lakini hakulala usiku. Maandiko yanasema aliposhindwa akasema, Danieli, sina namna. Alipomrusha kwa tundu la simba na aliporushwa huko usiku huo mfalme hakulala. Hakucheza kinanda, hakula, alihangaika sana. Lakini maneno aliyomwambia yeye aliyosema hakuwa yeye hata hakuwa Mkristo, lakini Roho alimgusa kwenye maisha, kwenye moyo wake, akamwambia Danieli, yule Mungu unayemwabudu kila siku, mchana jioni, asubuhi, mchana na jioni, na akuokoe na hao simba. Danieli alikuwa kwa tundu la simba. Mfalme anakuja asubuhi na mapema, kabla hajafika kwenye tundu la simba, sauti ya mfalme inasema, Danieli, Mungu wako amekuponya. Are you safe inside there? Mfalme anakuja. Akasikia sauti ya Daniel kutoka kwa tundu la simba. Sauti ya Daniel inasema, Mungu aliwatuma malaika wake wakafunga midomo. Kwa lugha ya Kiswahili wanaoitumia kwa Kiswahili ya kisasa inasema Mungu alifunga makanwa. Hiyo ni Kitanzania ama ni Kimijikenda? Hiyo ni Kimijikenda, Mrs. Kombe. Makanwa. Sasa ile si makanwa ama mavinywa, tunazungumza sasa, tunasemanga vinywa. Sasa makanwa hayo. Sasa makanwa, Mungu akatuma malaika wakafunga midomo ya simba wasimurarue Danieli. Are you learning? Unapata kitu hapo kwenye somo hilo ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukulinda na kukutetea. Ndio Bwana anasema, maana Bwana anasema nitateta naye atetaye nawe. Nitateta naye atetaye nawe. Chiweke sawa sawa, position yourself vizuri, ndio Mungu akutetee. Kuwa mwaminifu, kaukase moyo wako kumtafuta Bwana. Mungu hatetei watu ambao wako, let me tell you, na ninasema hili kwa unyenyekevu. Mungu hawezi kutetea mtu. Unajua there are people wanakuanga very stressful. When you are so much stressful, eh? Yaani unajihangaisha wewe mwenyewe. Anayehangaika sana, wengi wanaohangaika hawana imani. Ukiona mtu anahangaika anasema mtoto wangu sio atasoma nini? We sikiza, hata asiposoma Mungu atampa kazi na atafaulu kwenye maisha. Wewe unahangaika unafikiri akipata A hiyo ndio maisha. Wa wengine wanaua watoto wao kwa sababu walipata D plus. Mungu huyo aliyepata D minus huyo. Lakini nasema watu wafanye bidii, lakini si ndio? Sisemi waje na D minus na D. Lakini nataka nikuambie Mungu ana uwezo wa kubadilisha hiyo D minus yake ikamsaidia kuliko aliyepata A. Yaani vile Mungu anavyofanya kazi ni ajabu sana. Ndio nasema mimi simuelewi Mungu huyo. Danieli anatoka kwenye tundu la simba, na wale waliomrusha, waliopanga njama ya kumuua Danieli walipewa chakula wakala, ndivyo walishikwa hivi wakarushwa ndani ya tundu la simba, na kabla wafike chini ya shimo la tundu la simba walikuwa wamesararuliwa na damu zilikuwa zinachuruzika chini.
Hivi Mungu ana uwezo wa kukutetea? Jamani, kama Mungu ana uwezo wa kukutetea, sema amen. Bwana hana uwezo wa kukutetea, sema amen. Huyu Mungu ambaye tunayemwabudu ana uwezo, tena uwezo mkubwa wa kukutetea. By the way, this is very important verse, sitaweza kuisoma ndiposa tumalize. Nataka nisome haya kama mbili hivi alafu tumalize kabisa kwa jina la Yesu. Nilikuwa niseme habari, wale mnajua habari za mtu anayeitwa Balak. Balak alikuwa ni Mmoabu na alikuwa ni mfalme. Akamtafuta mtu anayeitwa Balaam, very powerful, wanaitwa powerful rendition. Inaelezea maneno ya kitabu hicho cha Balaam, utashangaa. Balak anamuita Balaam, njoo ukalaani hawa Waisraeli. Alipowaona Waisraeli vile wameshinda katika safari zao wakija, akasema Balaki anasema, mpaka nilicheka nilipokuwa nasoma, akasema ni wengi, yani wamekuwa kama nzige, they have covered the whole earth. Akasema Balaki njoo haraka, akatuma watu huko, akatuma watu, na muitie Balaam aje akawalaani, kwa sababu wewe unayewalaani analaanika, unayembariki anabarikika. Balaam akawarudisha, akasema siji. Yule mfalme alihangaika, akahangaika sana, very stressful. Ndio nikasema wanaokuwa stressful, Mungu watu wanakaa ngangari, wanamwambia Mungu matatizo hayo utasuluhisha. Wakati umekosa school fees, mwambie Mungu nipe pesa, huyo mtoto ni wako, na mimi hata sina shaka, wewe mtoto ulinipa ni wako, unajua nataka kula, mimi kazi yangu ni goti tapiga chini, na siombi maombi ya kukimbia, namwambia Mungu hata sina haraka, huyo mtoto najua tarehe imefika, lakini nataka apate pesa, maana wewe ulisema. Ndani ujasiri wa Yesu unafurahia sana, yaani utapendezwa sana. Sasa sikia, Balaam yule Balaki akamwambia Balaam, nitakupa kila kitu unachotaka, dhahabu nyingi, fedha, kila kitu utakachohitaji, lakini uje. Akamtumia watu wengine. By the way, to cut the story short, Balaam baadaye aliamua kwenda. Wale mnajua habari hizo, utapata habari hizo kwenye kitabu cha Hesabu 22, chapter 22, the whole of that chapter. Very powerful. Alipokuwa anaenda, ako njiani kwenda, amepanda farasi wake ama punda wake, ni punda. Punda anapoenda, malaika wa Mungu ndio huyu. Na malaika wa Mungu ana sword kubwa ndefu, sword, upanga. Sasa yule punda akiona anaepa. Huyo anachapa punda na aelewe, kwa sababu Mungu hajamfungulia macho aone. Ndio nikawaambia msiseme mnajua uwezo wa Mungu. Maana hata hiyo Balaam hakuwa anaona. Finally Mungu akamfunulia. Unajua hata punda aliongea. Hiyo hata sitaki kusema. Sasa sikiza. Mungu akafungua macho ya Balaam akaona. Akamwambia, we Balaam, kama sio huyu punda wako ambaye amekutetea, ungelikuwa saa hii umekufa. Swali, kwa nini Balaam afe? Kwa nini Balaam alikuwa afe? Jibu, Balaam anaenda kukasi watu wa Mungu. Haleluya. Yaani alipopanga kwenda, Mungu akatuma malaika papo, ako na sword yake na ako tayari kupigana na kuua Balaam. Alipoenda, anaposema maneno ya kulaani Waisraeli, maneno Mungu anayabadilisha, yanapotoka yanatoka baraka. That is the same God I'm preaching to you. Huyo ndiye Mungu ninawatangazia leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapokulaani, Mungu anabadilisha ile laana inakuwa baraka kwako. Haleluya. Can you say amen? Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu leo. Huyu ndiye Mungu ninawatangazia, mtolee sadaka zote. Singine mupe sadaka Mungu, mupe sadaka. Na wewe by the way, tolea Mungu saka na sadaka. Surrender all to Jesus. Surrender all to Jesus kwa sababu ya uwezo alio nao na kwa sababu ya upendo alio nao kwa ajili ya maisha yetu. Mwanadamu hawezi kujitetea peke yake akaweza. Biblia inasema mimi nitateta naye atetaye nawe, mimi nitapingana naye apinganaye nawe. I will contend with those that contend with you. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia sema amina kubwa. Kama umebarikiwa sema amina kubwa. Sasa kuna wakati mmoja Daniel alienda kuomba. Daniel akiwa anaomba, akaomba sana. Mungu alimsikia alipoanza kuomba. You hear that? Mungu alimsikia Daniel anapoomba. Lakini kumbe mfalme wa Persia alizuia maombi ya Danieli yasimfikie Danieli. Hivyo ndivyo vita tunavyozungumzia, lakini wengi hatujaelewa hivyo. Hatujaelewa. Ndio bado unapoomba Mungu anapong'ang'ana afungue milango ili baraka sije, huna uvumilivu ili ufikie baraka Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako. Sikia hiyo. Mungu amepanga upate wewe, badala uvumilie 21 days ziishe. 21 days unajua that is, hizo ni symbolic. Ni mfano. Badala uvumilie kiwango cha uvumilivu, wewe usamkana Mungu, mara uko Nigeria, mara uko Nairobi kutafuta kanyari, mara uko sijui wapi kutafuta madefu. Sasa wewe unakaa ngaje? Huyo Mungu wako umefanyaje? Umemdhalilisha kiasi gani? Na Mungu huyu tunayemwabudu, huwezi mchanganya na miungu mingine. Roho tunayeabudu hapa sio roho ile iliyoko nje. Sasa sikiza. Hiyo ni Danieli 10 fungu la 13. Hatutaisoma kwa sababu ya muda wetu. Jamani, mtanisamehe. Biblia inasema wakati 21 days zilipoisha, Mungu akasema sitatuma malaika mwingine tena, nitaenda mwenyewe. Yesu akasema sitatuma mtu aende, nitaenda mwenyewe as the archangel. Mikael akaenda mwenyewe. Akapigana na mfalme wa Persia, akamwangusha chini. Ujumbe wa Daniel ukamfikia pap. Daniel alibaki akishangilia. Jamani, haleluya. Tunapigana na vita hatuvielewi, na hata namna ya kupigana navyo hatuna habari nayo. Namna ya kupigana nayo hatuna habari nayo. Utaenda ujisomee hilo fungu ambalo tumelisoma. Our key text ilikuwa inasemaje? Key text hiyo tutaitaja tunapomaliza. Kitabu cha Isaya 49:24.
Inasema
Isaya 49:24. Yes, my brother. Read.
24 ama 25?
Yeah, 25. Read 25. Yes, you are right. 25.
Inasema, naam, Bwana asema hivi,
Bwana, naam, Bwana asema hivi.
hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake,
Watapokonywa mateka mikononi mwake aliyo hodari. Endelea.
na mateka yake aliye jabari wataokoka.
Wataokoka. Mateka waliochukua wataokoka.
Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe,
Maana nitateta na yeye hatetaye nawe,
nami nitawaletea wana wako wokovu.
nami nitatetea watoto wako wapate uokovu. Haleluya.
Amen.
Tunaishi katika kipindi ambacho hata watoto wetu hawana amani. Tunaishi katika kipindi hata watoto wetu hawana amani. Madawa ya kulevya yanauzwa na vitengo ambavyo ni vinavyostahili kutulinda sisi. Sio wote, lakini naposema hivyo sisemi wote, lakini baadhi yao.
Madawa ya kulevya yanaongozwa na watu matajiri ambao hawajali watoto wa watu. Dunia imeharibika, kila mmoja anataka utajiri, hataki kujali mtoto wako. Watoto waliosoma wako na A wanacheka, unaweza fikiri wako na mapepo na hawana mapepo. Akiongea unamhurumia. Sisi viongozi tunajua, lakini Mungu ametoa ahadi ya kwamba Bwana atakutetea na atatetea na watoto wako. Tusimame tuombe. Wapenzi wa Bwana, tutaimba wimbo namba 126. Kuna kwaya ya special, yani Possibility Choir. Kuna Possibility Ministry ambayo iko na kwaya. Kama mnaweza kuja hapa mbele hivi mkijitayarisha, because nimeambiwa mlikuwa na wimbo na si vizuri tuwache. We are trying to save time. Na naomba muje, John, Special Ministry. Come. Sasa we are singing 120, 120, 20, lakini jamani, wacha tuimbe namba 136. 136. Tunapoimba wimbo 136, ikiwa Roho amekugusa na ulirudi nyuma na unamwambia Mungu, nitetee leo nikakujue, maana wewe ni mtetezi, naomba uanze kuja mbele. Naomba uanze kuja mbele. Hatuna muda wa kukuambia jamani, njoo, wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ukisikia sauti ya Bwana, njooni mbele. Kama unaona ulirudi nyuma, naomba uje mbele. Yesu anakuita. Niwe kama Yesu, wimbo namba 136. Waimbaji, your time. Njooni, njooni, karibu. Njooni, my sister, come. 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 Thank you so much. Tunakuja, tusingojee. Tunapoimba wimbo huo, jamani, njooni, njooni kwa haraka, hatuna muda wa kukuita. Njoo sana, karibu sana. Kama Yesu, kama Yesu. Oh. Mwingine, tunapoenda stanza ya tatu, ni ya tatu ama ya pili? Tunapoenda stanza ya tatu, na kuomba usikawie kawie. Katika Biblia kuna mtu alikawia kawia. Mnamjua ni nani? Nilifunza hapa wiki hii. Kuna mtu alikawia kawia. Ni nani alikuwa? Ni Lutu. Alipokawia kawia kwa sababu ya ukarimu aliyokuwa nayo. Jamani, usikawie kawie.
Kuna aliyekawia kawia anaitwa mke wa Lutu. Alipokawia kuzidi muda wa kukawia, aligeuka akawa nini? Sasa ninakuita kwa neema za Mungu, njoo kama hawa wengine wamekuja. Wokovu wako ndiyo imani yako. Hatua yako ya kuja mbele ndiyo imani yako. Jamani, tunapoenda stanza ya tatu, na wewe njoo. Ndio. Sasa hivi leo, yani unaweza kusema hutaki kuwa kama Yesu. Naamini kila mmoja aliyoko hapa anataka awe kama Yesu. Kama unataka uwe kama Yesu, ikiwa uko hapa, naomba uinue mikono. Wale ambao wanataka kuwa kama Yesu, inua mkono mwalimu. Thank you so much. Thank you so much. I wish ningewashika na kamera yangu. Yule mmeinua mikono namna hiyo. Bwana awabariki. Wale mlioko nje nyote, Bwana awabariki sana. Bwana akawabariki sana. Bwana akawainua mikono kabisa juu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mikono hii iliyoinuliwa kaibariki, kaitukuze, si kwa uweza wao, lakini kwa uweza wa mbinguni. Walio wagonjwa kawaponye katika jina la Yesu Kristo. Walio na matatizo kawatendee jinsi ulivyomtendea Gideoni. Kwa jina la Yesu Kristo, give us courage Lord. Tupe ujasiri kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu wetu bado ni Mungu aliye hai, bado ni Mungu aliye na uwezo. Tetea walio wako, kuwa mtetezi jinsi ambavyo umeahidi. Baba, kuwa mtetezi wa kila mmoja aliyeinua mkono wake juu. Tetea kila mmoja aliyeinua mkono wake juu, na waliojitoa kwa ubatizo. Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kuwa kinga yao, kuanzia sasa na hata milele. Hivi tunapotoka hapa Bwana, baada ya somo hili, ninaomba tutakaporudi kwenda nyumbani baada ya mafundisho ya jioni, kwa jina la Yesu Kristo, tuende na furaha, tuende na amani, tukisema tumeshinda, tumeshinda, tumepona kwa jina la Yesu. Asante kwa kutusikia. Asante Yesu kwa kutusikia. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you. Sasa msiende, simameni hapa. Wewe njoo. Simameni wale ambao mmekuja mbele, simama. Sasa mimi ninataka kuambia ya kwamba mnaweza kuchukua majina yao ile kwaya inapoimba. Alafu kuna tangazo la pekee ambalo ninataka kuliweka, ambayo Maebo Elder Njeru amenikumbusha ya kwamba jamani, tulipojikomiti, si mtu anapojikomiti anajikomiti na Yesu, ama sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unapojikomiti, si ulijikomiti na Yesu wako kuhusu camp offering? Sasa wale ambao wametoa camp offering, nitawaita baada ya hii kwaya, tutawaombea special prayer. Want to pray for you ili commitment yako hata kama hujaitoa leo, kama ni sabato ijayo utakuja nayo. That commitment, hakikisha umeona your pledge. Better niseme ama nisiseme?
Sasa mimi ninasema hiyo ahadi yako Mungu akuwezeshe ukaitimize. Na kuna wengine watatoa saa hii. Watakaotoa saa hii pia nitawaombea. So baada ya wimbo huu tutafanya hivyo. Karibu sana kwaya. Karibu sana kwaya.
Nimejiuliza kwamba mimi ni wake
Niliona hao wanaimba, nikaona wanafungua vinywa, nafikiri. Lakini ukiwa na miwani wewe ni special, si ndio? Wewe ni special. Kama uko kwenye Possibility Ministry, kama uko miwani uanze kuingia. Na ninawaomba wale, hiyo kwaya imeimba, nawaomba nikiwa hapa, wale mumeimba, nafikiri mnasikia sauti yangu. Hii sermon ya leo, huo wimbo wenu nimeupenda, naomba uwe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki sana. Kama umetoa sadaka ya commitment, ninaomba usimame nikuombee. Alafu deacons na deaconesses, for the interest of time, ninaomba mpite nje na ndani. Na naomba wengine wasimame mlangoni wa geti kubwa, wale wanatoka na magari watoe commitment yao kabla hawajaenda. Haleluya. Kwa hivyo mtu aliye na ile halo, haya tusimame tunapofanya ombi la mwisho. Sasa tukisimama, wale madeacons na madeaconesses, position yourself strategically ili anapopita mtu wa kujicommit. Wale mko na commitment forms, inua mikono. If you feel them, inua mikono. Because I want to pray for you. Nataka nikuombee. Na usione maombi ninayokuombea ukayadharau. Bwana Yesu asifiwe. Sitaona watu wakiinua mikono. Kama una yeah, I can see now. Watu inua mikono tena. Sasa sijui nani atachukua wale deacons na deaconesses kama wameanza kuchukua hizo commitments. Yeah, tunataka tuchukue. Wengine simama nyuma, wakitoka wakupatie. Wengine sijui hawa deaconesses wetu na deacons, ninaomba muharakishe kidogo, labda nimewakacha na wea na mtanisamehe kwa hiyo. Wengine waende nje na wengine wakae kwa geti kubwa. Mimi sitaki mtu atoke bila kutoa kitu kwa ajili ya huyu Yesu. Na mchana usikose kufika mchana. Ile tabia ya kuja alafu naenda na usirudi tumeikemea kwa jina la Yesu, isiweze kuwa hivyo. Lakini kama unaenda iwe ni jambo la dharura sana. Kwa hivyo hiyo nafasi nimeweka Bwana, na hiyo ni sauti ya Mungu. Mungu anasemanga na watu wadogo, unaweza kuwadharau, lakini kumbe ni Bwana amesema. Basi I want sasa hii chorus si mtaimba tena, mshike vizuri. Tukimaliza alafu tutaomba. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu, amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu kwa wazee, amefanya maajabu, oh, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu nami siwezi kueleza. Amefanya maajabu. Okay, we are done. I want us to do a prayer. Our God and our Father, you are so dear to us. You are so dear to thy children. You have spoken to us.
And we've heard you speak. Our Lord, we pray that, Lord, you may give us the spirit to accept this message, that this message may have a place in our hearts, that it may convict us of our sins and prepare us, Lord, for your second coming. Help us to acknowledge that we are full of sin, we are unclean, we are unworthy to stand before thy throne of grace. But because of thy love, because of thy mercies, because of thy divine favor, we are here today. We are here boldly. We are here boldly, Lord, believing, Lord, that you've accepted our petitions. We have humbly asked, and by faith we have believed that you have done on our behalf. Those who have filled the commitment forms, those who have given because they want to support thy work in terms of offerings, in terms of tithes and offerings. Lord, I pray that you may touch their brain cells, that, Lord, you may walk with them when they walk. When they come out of their homes, when they go into their homes, may you walk with them. May you give them peace. May you give them more than what you've given them as a blessing. Thank you, Jesus, because you've heard our prayers. I'm praying again that you may bring these people again in the afternoon for another program. For this is our humble prayer. In Jesus' name. Amen. Amen.